Naitwa Salum Awadh, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, na niliteuliwa na Mheshimiwa Rais mwaka jana mwezi Agosti, na bodi ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo mwaka jana mwezi Septemba. Na kazi yetu kubwa kama bodi ya wakurugenzi ni kuhakikisha kwamba bodi yetu ya nafaka na mazao mchanganyiko au CPB kifupi inafanya kazi na majukumu yake kwa mujibu wa sheria, lakini kuweza kusaidia serikali na nchi kiujumla, hasa kwenye sekta ya kilimo na chakula. Kama mlikuwa mliona au mlifuatilia kwenye vyombo vya habari, sisi tangu tuzinduliwe kama bodi mwaka jana tulitoa ahadi kufanya mabadiliko, reforms, kwenye hii taasisi, na mabadiliko yapo kwenye utawala, lakini pia na ufanyaji wa biashara wa taasisi yetu ya CPB. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya mabadiliko mbalimbali. Moja mabadiliko ni tulibadilisha modo yetu ya biashara. Kama mtakuwa mnafahamu, bodi yetu ya nafaka ina viwanda na ina maghala, lakini pia tuna maduka. Kwa kitu cha kwanza tulichokifanya ni kubadilisha modo ya biashara, na sasa hivi hatutakuwa na maduka, kwa maana tutafanya biashara ya retail. Sisi tutakuwa tunazalisha viwandani na kuwauzia mawakala ambao wao sasa wataenda kuwauzia retailers. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho tujaribu kufanya. Lakini pia kubadilisha mifumo, kubadilisha mipango na mikakati yetu na kuweka fikra pana zaidi ya bodi ya nafaka. Lakini pia tumefanya mabadiliko ya management ya bodi. Kwa hiyo mwezi uliopita tulisimamisha baadhi ya wafanyakazi akiwemo mkurugenzi mkuu kwa maana ya Director General. Tumemsimamisha kazi mkurugenzi wa fedha na utawala, tumemsimamisha kazi mkurugenzi wa biashara na mameneja wa kanda. CPB kama taasisi tunafanya kazi, tuna kanda. Kwa hiyo tumesimamisha meneja wa kanda ya Mashariki, tumesimamisha kazi meneja wa kanda ya Ziwa na kanda ya Kaskazini. Kwa leo tumekutana na management mpya. Kwa mimi kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi kama mwenyekiti niliona ni muhimu kukutana na management ambayo wanakaimu hizi nafasi, kuambia expectations zetu sisi ni nini, tunatarajia nini kutoka kwao. Kwa jambo kubwa la mwanzo tumeongelea uadilifu, integrity. Wanatakiwa wasimamie hizi kazi, hii ni shirika la umma. Interest za watu binafsi zinawekwa nyuma, interest za umma zinakaa mbele kwenye decisions na kila kitu. Kwa hilo ni jambo kubwa la mwanzo ambalo tumekubaliana. Lakini jambo la pili ni kufanya mabadiliko makubwa kwenye utendaji. Tuna viwanda, lakini hivi viwanda vimekuwa vikijiendesha chini ya uwezo wake, yani tunasema below their capacity, historic capacity. Kwa hiyo tumekubaliana kuongeza uwezo wa matumizi ya viwanda mpaka angalau asilimia 75 ili kuongeza uzalishaji na mauzo. Lakini jambo lingine tumekubaliana kuongeza uwezo wa kununua mazao na kuhifadhi kwenye maghala yetu kwa sababu kubwa tatu. Moja, kusaidia viwanda viweze kufikia hilo lengo la kuzalisha bidhaa za viwandani kwa asilimia 75. Lakini jambo la pili kufanya, sababu sisi kama CPB modo yetu ya biashara moja ni kuzalisha, lakini pili kuuza mazao yakiwa katika ghafi, bei inapokuwa nzuri. Lakini jambo la tatu ni kusaidia serikali na nchi, tunaita price stabilization. Sasa hivi mnakubaliana na mimi kwamba bei ya mazao ya bidhaa za mazao imepanda, chakula in general, kumekuwa kuna food inflation kutokana na sababu mbalimbali Mheshimiwa Waziri amekuwa akizielezea. Lakini sisi kama CPB tulipaswa this time ku intervene, kuingiza bidhaa zetu sokoni na kuweza kustabilize bei. Unfortunately hatukuweza kufanya kwa sababu tulikuwa hatujajiandaa kufanya hivyo. Kwa plani yetu kwenye msimu unaoanza tuweze kufanya hiyo kazi. Lakini jambo lingine kwenye kubadilisha model yetu ya biashara, tumekuwa tuna ofisi nje ya Tanzania. Tulikuwa tuna ofisi Juba, Sudan ya Kusini, pamoja na Lubumbashi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tumesitisha zile ofisi kwa sasa na tumewarudisha wale watumishi nyumbani Tanzania, Wakati tunafanya review ya modo ipi itakuwa sahihi kufanya kwenye hizi nchi ambazo zinahitaji bidhaa kutoka Tanzania. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumekubaliana, lakini jambo lingine la msingi ni kuhakikisha kwamba taasisi ya kwetu ya CPB inajiendesha biashara na kwa faida, kwa sababu hii CPB tofauti na mashirika mengine ya ambayo yanaitwa board. Sisi sio regulators kama ilivyo bodi ya sukari au bodi ya chai au bodi ya kahawa. Sisi ni shirika la serikali la kibiashara kama ilivyo shirika la ndege, kama ilivyo shirika la simu, kama ilivyo shirika la reli, ni kama ilivyo TANESCO. Kwa hiyo tunapaswa kujiendesha kifaida na tusitegemee kwa namna yoyote ile ruzuku kutoka serikalini. Kwa hiyo tumekubaliana na tumepeana kufikia mwaka ujao wa fedha tu tunajitegemea kwa 100%. Kwa sasa hivi ingawa ni asilimia ndogo, tunategemea serikali angalau 5%. Kwa hiyo tunataka tuiondoe hiyo 100%, tuwe tunajiendesha wenyewe kwa fedha zetu za ndani, tujiendeshe kwa faida, na serikali ambaye ndo mwanahisa mkuu aweze kupata gawio kutoka na shughuli ambazo zinafanywa na bodi yetu ya CPB. Kwa hiyo haya ndio mambo makubwa ambayo tulikuwa tunafanya leo kikao na kukubaliana. Tumepeana malengo kwa kila idara, kwa kila mkurugenzi, kuanzia mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo tunataraji mambo yataenda kama tulivyopanga, na kwa mipango yake Mwenyezi Mungu, we hope mwaka huu wa fedha ukiisha na mwaka wa fedha ujao unaoanza, taasisi ya CPB haitakuwa kama vile imekuzoeleka. Asanteni sana. Kuhusu wafanyakazi ambao tumewasimamisha, sababu ni nyingi, lakini ziko kwenye makundi makubwa matatu. Kwanza, tuhuma mbalimbali za ubadhirifu. Namba mbili, tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi. Lakini tatu ni uwezo wa kuweza kuisaidia bodi kwenda kule ambapo sisi tunataka kwenda.
Bila shaka umesababishia hasara pengine hizi tuhuma za ubadhirifu na vinginevyo.
Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa uchunguzi. Nafikiri uchunguzi ukikamilika tutaongea na vyombo vya habari na kuelezea kama kuna hasara imepatikana, tutaweka clearly. Lakini kwa sasa hivi kwa utaratibu ulivyo, kwa sababu ni tuhuma, huwezi kuconclude mpaka ifanyike investigation ili tujue to what extent hayo mambo yalienda. Na nafikiri tutakuwa kwenye position nzuri confidently ya kusema kwamba kiasi hiki ndio kilipatikana kama ni hasara na nani alihusika na hatua zipi za kisheria zitachukuliwa baada ya hapo.
Majina naitwa John Damas Maige, mimi ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Nimeassume hii role wiki moja iliyopita, na kwa kifupi ni kwamba Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ni taasisi ya serikali ambayo inafanya biashara ya nafaka na mazao mchanganyiko, na tegemeo letu ni kwamba tumekabidhiwa hili jukumu ili kuhakikisha kwamba Bodi ya Nafaka inatimiza malengo yake, na sisi tuko tayari kufanya kazi hii. Leo tulikuwa na kikao cha management na mwenyekiti wa bodi na tumepeana malengo mbalimbali ambayo tunatakiwa tuyatimize ndani ya siku 100. Tunaamini kabisa kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunaenda kuyatekeleza haya na kuyatimiza ili kuhakikisha kwamba malengo ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko yanatimizwa na matarajio ya wananchi kuhusiana na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko yanafikiwa.
Habarini waandishi wa habari, mimi naitwa Boniface Chandaruba, ni kaimu mkurugenzi wa fedha na utawala, na leo tumekuwa na kikao na mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi ya taasisi yetu. Tumepata maelekezo kama mnavyojua kwamba sisi tumepewa majukumu haya wiki iliyopita. Kwa hiyo leo tulikuwa tunapokea maelekezo ya bodi, na mwenyekiti amesisitiza mambo muhimu makubwa. La kwanza kwa upande wa masuala ya watumishi ni kubadilisha mindset ya watumishi kutoka kwenye kufanya kazi kwa mazoea na kufanya kazi kwa tija, lakini pia kwa weledi.
Lakini pia tumeelekezwa mambo mengi ambayo ndani ya siku 100 tunatakiwa tukayatekeleze, na sisi kama viongozi tutaenda kushirikiana na wenzetu ambao wako chini yetu na kutoa maelekezo haya tuliyopewa, na kwa pamoja kama timu tutaenda kuhakikisha kwamba tunatekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa bodi na bodi yetu ya wakurugenzi.
Kwa majina naitwa Evans Mwanibingo, ni kaimu mkurugenzi wa huduma za biashara. Maagizo ambayo ametoa mwenyekiti wa bodi ni maagizo ya muhimu, na naahidi kama mkurugenzi wa
Karibu.
kaimu mkurugenzi wa huduma na biashara kwenda kutekeleza kwa kadiri ya maelekezo ya mwenyekiti wa bodi. Najua yeye yupo hapa kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo tutakwenda kusimamia shughuli za bodi ya nafaka kwa ufanisi na kwa weledi mkubwa, kwa kujali na kwa uaminifu, ili tuweze kugusa maisha ya wakulima, tuweze kuinua maisha ya wakulima, tuweze kuinua na maisha ya wadau wengine, na mwisho tuwe na mchango mkubwa kwa taifa.